Hii hapa ni Harakati za Bongo.
Harakati za Bongo.
Kama kawaida ni sehemu ambayo inakupa stori za burudani kutokea nyumbani hapa hapa Tanzania. Na leo tumezungumza na kapteni wa Bongo Flava Tunda Man baada ya kusikia kwamba aliibiwa nyumbani kwake baada ya vibaka kuingia ndani na kuweza kukata dirisha la nyumbani kwake kuweza kuchukua TV pamoja na vitu vingine vya pale ndani sebleni. HZB TV imedondoka paka kwa Kapteni Tunda Man na kuweza kuzungumza naye hasa hasa jinsi ambavyo tukio lilivyokuwa.
Harakati za Bongo.
Inakuwaje kapteni?
Shwari vipi?
Kama kawa.
Ah, fresh mwanangu.
Aisee, pole sana kwanza kwa matatizo.
Bwana nishapoa bwana, ila umekuja kunipa pole muda ambao umechelewa kunipa pole.
Dai bwana, mimi nilichelewa sana kuzipata taarifa hizi, yani nimezisikia hivi karibuni, ndio maana nimewahi kukuibukia hapa sasa hivi.
Bana. Kwa hiyo sio mbaya, lakini nasikitika tu kwa sababu nikiwapata itakuwa hatari.
Hebu tuhadisie tu kwa kifupi jinsi ambavyo tukio lilivyokuwa.
Yeah, point ilikuwa Jumapili mimi nilikuwa na show Mtwara. Kwa hiyo saa yani nilikuwa show Mtwara, nimerudi Jumapili hapa kama saa 10 hivi. Sababu nilitoka kule lately. Kwa hiyo ile siku ambayo nimefika hapa ndo nimekuta vitu zimefukuliwa. Lakini wife alinipigia simu akaniambia bwana tumevamiwa huku hivi na hivi na hivi na hivi na hivi. Sasa nikasema mmevamiwa vipi? Kwa sababu pale kuna ukuta, kwani kuna fence, kuna yani au mmesha vitu wazi, kusema hamna, sio vitu wazi. Kuja kuangalia wametoboa kwenye dirisha, wamekata zile nyavu, afu soto mpulizi wa dawa huko ndani, wamelala wote, watu wakapita na vitu vyote. Kwa hiyo Jumatatu ile nika usiku pia nimekaa kwenye kukaa usiku, mara ghafla nimekuta kuna watu kama watatu hivi nje ya geti kama wanapita pita hivi. Yaani hiyo jana mtu kuiba, kesho yake sasa Jumatatu yake usiku naona watu kama wanapita hivi, wife alala hapa, kama wife mbamka nenda ndani. Kwa mmoja hapo kashapita nyuma, kuna fence huko. Akashapita upande wa pili, lakini kwa kule. Kwa mimi nilivyokaa hapo nilivyochungulia hivi nikamuona. Kwa hiyo nikachukua mguu nikauseti, nikachukua silaha nikaiseti, nimebana pale. Kwa hiyo wife alivyotoka hapa akaingia chumbani, alifungua mlango, mlango kalia ule queen. Kwa hiyo jamaa yule kama katoka hivi anarudi tena hivi. Kwa mimi nilivyoona narudi hivi tena nikaona nisicheleweshe. Kana usija akashtuka, nikafungua mlango kwa nguvu, nikatoka spidi pale, nafungua mlango wa getini kule mwisho kule. Nikakuta ndo anaanza kukimbia. Kwa nikakimbizana nao hadi mbele mbele huko. Wakaingia kwenye kiza kiza huko, ikabidi niachane nao. Lakini kwa wameangusha begi, viatu vyao, jezi yao, kuna jezi imeandikwa Lebanon jogging. Kwa nikajua hapa kabisa hawa mtoka Lebanon, kwa sababu nilivyoulizia Lebanon nikaambiwa Lebanon iko pande za Vingunguti huko. Kuna sehemu ndio inapatikana jogging ya na hapa na Vingunguti sio mbali. Kwa hiyo nikaona palidi nitadili nao. Kwa mapanga yao hapa yapo, nani ipo, viatu vyao viko. Ngoja nikuletee uvione mwanangu. Panga lao hili unaona?
Baada ya kupata taarifa zile, cha kwanza ulifanya nini kwanza?
Ah, nilimuuliza tu kama yeye yuko salama. Bwana wewe uko sawa? Niko sawa. Sababu nilimwacha mgonjwa mgonjwa, uko sawa, uko sawa. Wengine wote uko sawa, uko sawa. Ama kwa wamechukua vitu tu, wamechukua tu vitu, niko na sio mbaya. Kwa nije ndio. Kwa hiyo maana niliulizia tu usalama wake na usalama na watu ambao niliwaacha, nikakuta usalama ni mzuri. Basi.
Na mara nyingi ukiwa unatoka labda nyumbani kwako kwenda kwenye shughuli zako za kazi kama hivyo, kwenye show mikoani wapi, huwa kuna watu wote labda unawapa taarifa kwamba bwana, mimi nitasafiri?
Hamna, yani watakaojua ni watu karibu, kwa sababu ningekuwa nimeibiwa peke yangu hapa, ningesema kwamba watu wangu mimi ambao nawaaga naondoka ndio hao ambao hawaja kunidhuru. Lakini kama siku 4 nyuma kabla mimi sijaibiwa, kuna nyumba imeibiwa hapo sijui TV 3 opposite tunao sisi tulipokaa. Na mambo yao sisi huwaga hakuna mambo ya wizi wizi, yani hatuyajuagi. Kwa nafikiri kwa sababu sasa hivi vyuma vimekaza, kwa watu wakaanza kukumbuka kazi zao za zamani. Kwa hiyo kwa sababu nikisema kwamba watu wangu mimi ndio mpanga dili na wale walioibiwa TV 3 nyumba ya jirani, na maana mimi walipanga na nani? Kwa ni mimi ni vibaka tu ambao ndio system yao wameianzisha kuibaiba. Lakini nakwambia za mwezi 40 nitakamata mwenyewe kwa mikono yangu.
Na kwa kawaida hapa mazingira nyumbani kwako huwa yanakuwaje?
Ndio kama hivyo ni walivyokuja siku ile nilivyowakimbiza kule, nipiga silaha, nipiga pia silaha, kwa maana wamekimbia. Na maana Mimi ningekuwepo ili zoezi lisingekuwa gumu. Kwa sababu kama mtu kaingia hadi hapa, kwa sababu huwa mimi silalagi mapema. Mimi TV na kuna game hapo miiba, huwa nacheza game muda wote. Yaani nacheza game na hiyo Jumapili hiyo nilikuwa ningiingia mapema hapa sababu Country Boy aliniambia Jumapili bwana kuja hapo cheza game. Kama basi msitio na Yankila nini wadondoke tucheze game. Kwa hiyo huaga sisi mimi mara nyingi yani usiku ndo siku ya yani, kwa sababu sipeleki kwa bugudhi mchana hao wakati waangalia movie zao nini wanaangalia TV. Kwa mimi ikishafika saa 5 saa 6 wao wakiingia kulala, mimi ndo nacheza game hapa mpaka saa 11. Kwa nafikiri huyo mwizi alikuwa anakuja hapa angekutana na mimi sebleni. Na sijui ingekuwaje.
Na mpaka sasa hivi nafikiri ni muda mrefu, kwa sababu tangu Jumapili mpaka leo Ijumaa ni muda mrefu, siku kama kadhaa hivi. Kuna taarifa zozote za fununu au tetesi kuhusiana na watu ambao wamekuja kuchukua vitu hivi?
Nazo tetesi za watu hapa mtaani, kuna watu fulani kama wawili watatu hapa kipindi cha nyuma tabia zao tuko hivyo, yani kuvunja vunja hivi. Kwa hiyo nafikiri sitaki kuweka sana katika media, lakini nashughulikia. Kwa fununu nazo na tangu juzi juu na wawinda niko mimi na wanangu niwapigia wanangu wa Manzese nao nikishafika saa 7 saa 8 tunakaa kwenye mitego yetu huku tunasikilizia. Kwa hiyo siku yoyote kujipindua hapo kati, ujue kifuatacho tutakuja kusikia kwenye harakati za Bongo.
Hapa ambapo nasema wamevunja wanaonekana ni padogo sana hapa, TV haiwezi kupita.
Ni kapita mtu katoka mtu pale. Yaani mtu alipita kwenye dirisha alafu baadaye akafungua mlangoni.
Okay.
Kwa hiyo ina maana kwenye kuingilia, kwa sababu pale jinsi alivyokata mtu akiwa mwembamba anapita pale. Kwa hiyo TV kubwa inchi 55 haiwezi kupita pale. Kwa hiyo tukifanya wakafungua mlango huu. Yaani baada ya kutoka pale wakafungua mlango huu, kwa vitu wamevipitisha hapa.
Na muda wote watu wote wamelala.
Kwa wamelala.
Kwa walipoamka asubuhi wamekuta mlango uko wazi na
Sasa asubuhi saa 10 mke wangu je ni mjamzito. Kwa mara nyingi sana huwa anaendaga anaamkaga chooni. Kwa muda yeye anaamka akasikia kama vurugu vurugu sebuleni. Kwa alifungua mlango ule ndo alikuta wauni ndo wanasepa. Kwa hiyo nilipigia usiku ule ule ambao watu waliingia.